Tuko na Simba Chibude Chibudenga Diamond Platnumz, we zombi haujui. Amezidi kuweka rekodi na wapo watu ambao kwa mara ya kwanza wakati anafanya hiki kitu walibeza, wakaongea mengi sana, lakini imejirudia tena. Mara ya kwanza ilikuwa ni Mombasa. Diamond Platnumz alikwenda kuiba katika harusi ya moja ya tajiri mkubwa sana nchini Kenya, Mombasa, na watu wakabeza kwamba Diamond hawezi kulipwa bilioni 2, bilioni 1 kwa sababu ya, I think it was 1 billion plus. Watu wakaanza kubeza kwamba Diamond hawezi kulipwa pesa zote hizo kwa sababu ya harusi. And now as we are talking right now, Diamond Platnumz yuko nchini Ghana kwa moja ya tajiri mkubwa sana nchini humo, na akiwa amesindikizana na mastaa kibao akiwemo Davido, akiwemo Ramsey Nouah, mwigizaji mkubwa kutoka katika nchi ya Nigeria, lakini mastaa wengine kibao kutoka katika bara letu la Afrika wameongozana huko kwa tajiri huyo kwa ajili ya kuhakikisha wanatoa burudani kwa siku ambayo ni siku ya kuzaliwa kwa tajiri huyo ambaye anakwenda kutimiza miaka 40. Sasa kuna kitu ambacho binafsi nimetaka tujadiliane kwa pamoja na tuzungumze, na mimi binafsi nimeona hiki siwezi kukishare peke yangu. Kuna hatua, na mimi nimekuwa nikisema hivi vitu kwamba Diamond kuna muda inabidi afike ajitofautishe yeye na wanamuziki wengine, aonyeshe kwamba yeye ni mkubwa katika huu muziki, na hakuna namna nyingine ya kuonyesha kwamba we ni mkubwa katika huu muziki. Unatakiwa uache maneno. Mimi Diamond alikuwa ananikera anapopishana maneno, sijui Alikiba, sijui Harmonize, sijui yeye ni mkubwa kuliko hawa watu, ameshavuka stage kubwa sana kuliko hawa watu. Sasa kuendelea kubishana manake ni kula sahani nao moja. Sasa lazima mimi nilikuwa nasema hiki kitu kwamba lazima Diamond ajitofautishe, na akiendelea kubishana na kina Harmonize, kina Rayvanny, kina nani, kina nani, atajikuta ana drop na wao wanampiga bao. Lakini kwa staili kama hii, manake Diamond anakwenda kujitofautisha na wanamuziki wengi sana East Africa. Na huu ndio ukubwa. Unapokuwa msanii mkubwa, wewe unaenda kufanya special show, show zile kubwa ambazo hazina makashikashi, lakini zinakuwa ni heavy heavy show. Sasa ukisikia heavy show ndo hizi. Diamond anakwenda kulipwa zaidi ya bilioni 2.7 kwenye show moja. Na ukibisha ujaribu tu kujiuliza Davido anafanya show kwa bei gani? Kama jamaa ameweza kumvuta Davido na kumlipa mapesa mengi sana, inakuwaje kwa Diamond Platnumz? Lakini kama jamaa amefikia uwezo wa kumuita Ramsey Nouah, moja ya wanamuziki wa kongwe malejendari na wanaendelea, wacheza sinema wakongwe na malejendari kutoka katika nchi ya Nigeria na Afrika kwa ujumla, Ramsey Nouah, jamaa ameweza kumudu kuwalipa wanamuziki wote hawa. So unaweza ukaelewa kwamba Diamond Platnumz kulipwa bilioni 2.7 kwa show ni jambo ambalo linawezekana. Wapo wanaobisha na hatuwezi kulazimisha wabishe, kwa sababu hata wakati Diamond anasema mimi sifanyi show chini ya milioni 10, wapo pia waliobisha kwamba muongo muongo. End of the day tumefikia hatua tumekubaliana na kile alichokisema Diamond Platnumz kwa show ya milioni 10, na tumefikia hatua tunaona hata Diamond hastahili kufanya show ya milioni 10. Alianza nini? Alianza taratibu kama hivi. Kwa hiyo hizi show za bilioni 2, huu ndio ukubwa wa Diamond Platnumz, na hapa ndipo ambapo Diamond anakwenda kujitofautisha na kina Harmonize, wakina Alikiba, wakina Rayvanny, wakina sijui kina nani, kina nani, anakwenda kujitofautisha na wanamuziki wote, anatengeneza daraja la peke yake. Na mimi nataka nikwambie, note that hawa matajiri hawa huwa wanakutana, wanapiga story. Hawa matajiri unaona wanamchukua Diamond, wanakutana, wanapiga story, wanaambizana yule ni expensive hashikiki, yule ni expensive hashikiki. Na kuna kitu kimoja lazima tuzungumze ukweli. Angalia mastaa wote Afrika. Mastaa wote Afrika. Lazima kuna muda inabidi tukubali kwamba Diamond ni mkubwa. Vyovyote tutakavyobisha, vyovyote tutakavyoongea, lakini kuna nyakati inabidi zifike tukubaliane wote kwa hiari kwamba Diamond ni mkubwa. Jamani, ukiangalia ile listi ya wanamuziki walioenda kule, hakuna mwanamuziki mdogo. Wote ni wanamuziki wakubwa. Wameenda kutumbuiza kwa tajiri mkubwa nchini Ghana. Sasa unajiuliza, hawa wanamuziki wengine hawajaonekana? Wakubwa Afrika hawajaonekana? Wameonekana. Why Diamond? Diamond ni mkubwa jamani.
Ni vile tu kwa sababu anatokea katika ardhi yetu ya nchi ya Tanzania tunaona ni mdogo, lakini Diamond ni mkubwa. Hivi ni moja ya baadhi ya vithibitisho ambavyo vinatuthibitishia tukubaliane kwamba hata kama tunabisha na tuna utimu wetu, wengine tuko timu Konde Gang, wengine tuko Next Level Music, wengine tuko King Music. Kuna muda inabidi maji na mafuta vijitenge. Yaani ukubali tu maji yabaki maji, mafuta. Hata uchanganye vipi maji na mafuta vitajitenga. Sasa hii ndo ambayo hiki ndo kitu ambacho kinaonyesha ukubwa wa Diamond Platnumz. Kinaonyesha umwamba wa Diamond Platnumz. Kinaonyesha kwamba Diamond ni simba kwelikweli. Ni uthibitisho kama huu. Kwa hiyo maneno yatakuwa yamepungua huko mtaani. Wale wenzangu na mimi tuliokuwa tunabisha mpaka mapovu yanatutoka, mtapunguza ubishi kwa sababu Diamond anaenda kutukalisha kimya taratibu, mdogo mdogo. Kitu ambacho wametudanganya ni ndege, miaka mitatu minne hajafanya hicho kitu. Lakini najua kwa roho ya Diamond na nafsi ya Diamond, pale alipo anatamani kuwa na ndege na analifanyia kazi. Na siku isiyokuwa siku tusiyoijua mimi na wewe, utashangaa Diamond ndege hiyo imeshatua. So nilitaka tushare hiki kitu wote kwa pamoja, tujadiliane wote kwa pamoja, tuangalie ukubwa wa Diamond Platnumz. Show moja kulipwa bilioni 2.7. Jamani, sio milioni 2.7, bilioni 2.7 show moja. Show moja, huu ni ukubwa. Huu ni ukubwa. Diamond ni mkubwa jamani. Diamond ni mkubwa. Na ukizungumza moja ya wanamuziki ambao wamefanikiwa, wana uchumi mkubwa sana Afrika Mashariki, ni Diamond Platnumz. Ukiwatoa kina Fally Ipupa Afrika Mashariki na Kati huko, wakina Koffi Olomide, Diamond Platnumz is next. Ni moja ya wanamuziki ambao wana fedha kweli kweli sasa hivi. Yaani Diamond ana pesa. Pesa ipo. Juzi tu ametoka kuzindua sabuni. Ile sabuni mtaichukulia poa, lakini ni hatua kubwa sana ya kimaendeleo ambayo Diamond anakwenda kuipiga. Watu wengi sana, mashabiki zake na wadau mbalimbali watatamani kutumia sabuni yake. Yeye anazidi kupiga hatua, anazidi kusogea. Haya, wanamuziki wetu sisi tunaowapigia kelele, wamefungua biashara gani? Wanafanya biashara gani? Hiki ni kitu ambacho tunapaswa kukifahamu na kukijua. Wanamuziki mna biashara gani? Nyinyi wengine hawana biashara. So Diamond anazidi kuonyesha ukubwa wake. Kuna muda inabidi tukubaliane na uhalisia, tuzungumze ukweli kwamba sasa Diamond is big, he's something else, na huo ndio uhalisia, hauna kipingamizi. So unaweza ukadondosha comment yako na wewe, busara zako, fakti zako wewe binafsi, muono wako, mtazamo wako juu ya hiki ambacho Diamond Platnumz anakwenda kukifanya nchini Ghana. Nini maoni yako? Unakubaliana na bilioni 2.7 au wewe unaendelea kuwa mbishi? It's up to you. Ulikuwa na mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti.